Nikamwambia, kwani renti sinalipwa kila mwezi? Kuna baadhi ya malandlord siku hizi wanataka kila wiki kwa sababu ukimzingua anakutimua. Unaona mambo hayo? Yaani hizo ndo life zetu ku New York. Yaani ukipata sehemu hasa ya kukaa na mtu unayekaa naye hakukeri, basi msamini sana. Msamini sana. Watu waga hawalijui hilo, hawalijui. Basi akanambia mimi nalipa renti kila wiki 270. Sasa na kama mawiki kadhaa sijalipa, na hapa ninavyokuambia ananighasi kweli huyu mtu mwenye nyumba. Naomba nje nilale usiku mmoja mpaka asubuhi. Nikamwambia mimi siwezi kulala na, yani mimi sitaki wageni, sitaki wageni. Yani mimi nikiona wageni nataka najisikia kupiga makelele, na hasa kama siwafahamu. Bora hata uwe familia nitakuachia na unajua familia yangu, yani, sawa, lakini mtu sikujui, siwezi. Fanya maarifa, kwani wewe umekuja toka mdogo na miaka 7 huna hata ndugu? Basi New York uko ndo marafiki, huna marafiki, huna mademu, huna washikaji, huna nani? Watanzania. Ndio ilikuwa simu yetu ya mwisho ile. Alivyoikata ile simu. Mpaka hapa ninakuja kujirekodi hapa sasa hivi, simjui alipo. Kani block kila pa, ila kaniacha Insta. Insta hajani block na sijui anatumia jina gani. Kwa hiyo hapa atakuwa naona kama birthday ilikamilika. Na kuna vitu ataviona bado vinaendelea. Nilikaa tu nikamwomba Mungu. Ina maana mimi ndio nishapigwa hela. Inaonekana zile pesa kaenda kalipia madeni. Lakini si kesi. Madeni ya jeshi, kuna madeni siku ya mbele ya haki pia yapo. Madeni bado unayo, yani madeni atakusokota. Na wanasema dua ya mdhulumiwa huwa inapanda kuliko dua ya mzinifu. Kwa hiyo madamu mimi mmezulumiwa si mzinifu, basi wacha tuone dua itakavyofanya. Watanzania, nikakaa kwenye msala nikaanza kulia kibla kama kawaida yangu. Alhamdulillah, nika back up maneno ya wazungu pa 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 pa, nikaji nini hii. Dunia ndio hii ndugu yangu. Ndio maana sina friend. I don't keep friend. Tuliozaliwa Mei, hatuna maingiliano na mtu. Hatupendi maisha yetu kufuatiliwa. Tuliozaliwa Mei, we don't have friend. Tuliozaliwa Mei, we are so me. Tuliozaliwa Mei, yani mahusiano yetu huwaga sio mazuri ya kimapenzi. Yani tunapoingia katika mahusiano tuliozaliwa Mei, huwaga mahusiano yetu yanakuwa kama vile hayako comfortable. Tuliozaliwa Mei tuna choose kwa sababu tuna damu kama za kiumeni hivi, yani tuko kama madumedume hivi. Tuliozaliwa Mei tuna choose nani wa kumpenda. Tuliozaliwa Mei tukipenda tunapenda, yani tuna fall in love. Alafu tuliozaliwa Mei tuna true love. Alafu tuliozaliwa Mei tuko very straight, hatunaga mambo ya kunini hivi, ya kuchenga chenga. Kuna mtu kasema, Sharifa wewe bwana huwezi kuwa chef, wewe ni kitchen helper. Kuna mtu bado anapambana na mimi. Kuna mtu ana roho mbaya, umuista mimi sijakuwa na roho mbaya kama nimekuja kukutana naye Easter. Anapambana kishenzi kuhakikisha kwamba mimi sio chef. Usikute kashaenda mpaka kwa mganga. Ameumia vibaya mno huyu kaka. Ameumia jamani, ameumia, sina la kukwambia. Yaani anacheka, anatuma voice anacheka, lakini unamuhisi anataka kufa. Kwa nini Sharifa kawa shefu na huyu ni mwenda wazimu kwenye mitandao? Mpaka anasema mashefu tunajipangiaga schedule. We schedule utapangiwaje schedule na we shefu? Namwambia mwamba, mimi ndio kwanza hata jiko lenyewe sijaka.